Ya, naiona Yanga kupata matokeo kwa sababu wana advantage ya goli mbili. Ukiangalia kwenye aggregated pale inaonekana ni 2-2, na ukiangalia sasa hivi squad ya Yanga iko bora zaidi, na ukiangalia pia mbinu zao wanazozitumia ni mbinu ambazo za hatari sana. Hata ukiangalia katika mechi sana zile za nje ambazo wanazozitumia kule kuzicheza, wingi wamewini kutokana na mbinu ambayo wanaitumia counter attack ambayo imeweza kuwawezesha kufanikiwa pia hapa Lupaso kupata goli la pili ambalo la kushtukiza. Kwa hiyo ninachowasihi tu Yanga wakiingia kwa Madiba, kinachostahili wao kufanya kwamba wasijiamini, kwa sababu wametwaa taji la NBC Premier League hapa Bongo na wakafanikiwa kutimiza jukumu hilo. Kwa hiyo sasa hivi jukumu linalobaki ni kuchukua kombe la shirikisho na Azam Confederation Cup. Lakini hilo Azam Confederation Cup tuliweke pembeni, tuangalie ili la shirikisho. Kwa hiyo wanachopaswa wao ule confidence inatakiwa inao, lakini isipitilize kwamba kujiamini kwamba sisi tuna goli mbili tunaweza kufanya chochote kinachowezekana. Lakini ukiangalia kwa upande wa Marumo Gallants, kwa sababu wao wameweza kupata goli, kufungwa goli mbili na Young Africa, lakini wao pia wana uwezo wa kufunga goli hizo mbili, kwa sababu always naamini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo wanachopaswa kufanya Yanga, wacheze na tekniki na watumie zile mbinu zao za counter attack, kwa sababu wasiweke akilini kwamba watakuja watakutana kwamba nini Marumo Gallants hii ni hiyo ambayo watakaenda kucheza nao South Africa, kwa sababu Marumo Gallants watakachofanya wao kwamba sisi tufunguke, hakuna tunachopoteza, tunatakiwa kucheza mpira wa kushambulia ili tuweze kupata magoli. Kwa hiyo wao Yanga wawe makini na hiyo, kwa sababu Marumo ataingia kwa kasi haraka haraka apate goli za haraka haraka ili aweze kujiweka nini katika mwenendo mzuri. Kwa hiyo wao wakifiti na kulikabili ndani ya hiyo kipindi cha dakika 45, na imani Yanga wataweza kufanikiwa na kupita kwenda kwenye hatua finali.
Ugumu wa timu za Afrika Kusini ni upi hasa kwenye michuano hii, hasa hasa wanapofikia kwenye hatua hizi, ambao unaweza ukawaambia Yanga labda wawe makini nacho kwenye mchezo huu wa marudiano?
Ugumu na kuwepo. Last time mliona kwa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, tulibuka na goli moja tukajiaminisha kwamba tukifika kule tunafanya mambo ambayo yatakuja kushangaza, lakini ukiangalia ni kweli tulifika kule na tukacheza mpira mzuri, lakini hatimao nini mistake ndogo ambazo zilizopelekea zikasababisha faulu ambayo ilipelekea ikatokana goli ambalo goli hilo kwa kusadiki kabisa ni offside, lakini VAR zilikuwepo lakini haikuangaliwa. Kwa hiyo pia tukienda kwa saikolojia pia Yanga waangalie saikolojia hiyo, wasitoke mchezoni kwa sababu kule ni kwao na mtu alikuwa home, kuna ile home advantage. Kwa hiyo wanapaswa wao wawe makini tu, kwa sababu timu za South Africa zinapofikia kwenye viwanja vyao au katika nchi wao huwa wanakuwa makini sana na kuto kukubali kufungwa. Na ukiangalia katika historia hizi timu hatujapata kuzifunga kwao. Ukiangalia Simba ilichukua 4 na Kaizer Chiefs pia, na ukiangalia pia ilikuja tukachukua 1 na Orlando Pirates. Kwa hiyo wao Yanga wanatakiwa kuondosha ili zana, ili ionekane zana kwamba wao wakifika kule kufunga wanawezekana. Wao wanatakiwa tu kipindi cha kwanza watafute goli la haraka ili waweze kupata nini, kuwapa mlima mkubwa Marumo Gallants ya kuweza kuupanda ili kufanikisha kufunga labda ni goli 4, mfano amepata goli 1. Hiyo kitu hicho kiweze kuwezekana kwa squad hiyo unayoiamini ya Yanga Africa.
Nje ya uwanja kuna vingi vinafanyika, hasa hasa kuwatoa mchezoni wageni, yani wapinzani wenu. Tunaona baadhi ya timu za Afrika mara nyingi huwa zinashutumiwa hivyo, hata Yanga hapa Tanzania walishutumiwa hivyo kwamba kutumia njia ambazo za kumpunguza kasi mpinzani wake nje ya uwanja. Labda tahadhari, Yanga iwe na tahadhari gani hasa hasa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu hata kwa Simba tuliona kwenye mechi ya mwisho walicheza kule dhidi ya Orlando Pirates, kuna vitu ambavyo vilitokea. Kuna baadhi ya mashabiki walizuiliwa kuingia uwanjani, lakini kuna mengine yalifanyika mengi ambayo tuliona kule. Sasa kwa Yanga hii timu ambayo inawakilisha Tanzania, wajihadhari kinamna gani kuhakikisha ya kwamba wanayamaliza mchezo wao kwa amani na kwa furaha na kwa mafanikio?
Tahadhari ilipaswa ichukuliwe mapema before, kwa sababu wangetakiwa watangulize Wawakilishi wao ambao ni management yao watangulie siku 4 kabla au siku 5 kabla, ili kucheki mazingira ya hoteli, ni vipi watafikia, ni vipi wataweza kufesi uwanja huu ambao wanaochezea Marumo Gallants. Ukiangalia ni timu ambayo haina mashabiki wingi, lakini Wasauzi jinsi walivyokuwa na umoja wanaweza kuruhusu na kuingia mashabiki wingi ambao waweza kusapoti timu ya kwao. Na ukiangalia pia wao Yanga wasitoke kimchezoni, na kwa sababu wale defeat na walizifanya dhidi ya Simba, waliwazuia pia viongozi ambao kwa muda mwingi walikuwa nje ya geti, wakawasababishia nini msongamano ambao ili kuwatoa kimchezo. Kwa hiyo Yanga wao wasiwe na jazba kama walivyofanya na River United, hatimaye walifunga goli moja. Kwa wao wasitoke kimchezo. Nadhani Yanga sasa hivi imedevelop na vitu kama hivyo, nadhani watavifanyia kazi na imani kwa tatizo la kutoka nje ya nini kuwatoa mchezoni nje ya uwanja, sina imani sana kwamba kwa Yanga litatokea, ila tu ndani ya uwanja wao wawe makini kutolewa nje ya mchezo, kwa sababu wao wanaweza wakasababisha pia kuwasababishia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wao wakafanya makosa ya red card, ikaja ikawa cost katika timu hilo. Ukiangalia kwenye kupossess ni timu ambayo ni nzuri, inaweza kupossess sana mpira, na ukiangalia pia wana staili zao zile wanaita shibob. Kwa hiyo wale wakikusha kupiga goli mbili wakuletea staili hiyo ukapaniki, unajikuta utasababisha rafu na kukuongeza goli la tatu. Kwa hiyo wao wawe makini tu, kwa sababu wao waache wamiliki mpira, wao target yao tu kwamba wamiliki mpira lakini goli lisingie. Kwa hiyo wao tu wawe makini na wasiweze kuziangalia hizo nini changamoto, challenge zote ambazo zinazotokea nje ya uwanja.
Kukosekana kwa BM3 Bernard Morrison inaweza kuwa tatizo kwa wananchi, kwa sababu mechi ya mwisho tuliona Baralo walifanya kwa Mkapa.
Kwa kikosi cha Yanga sidhani kwamba yeye ni influence sana kwamba hajakosekana kwamba ataleta kwamba shida au sintomfahamu, kwa sababu kikosi cha Yanga ninavyokiamini kwa Profesa Nasreddine Nabi, ni profesa ambaye anaweza kukabili mchezo design yoyote hata kama na wachezaji ambao wengine ni majeruhi. Kwa hiyo ukiangalia Bernard Morrison katika hizi mechi ambazo alizocheza nyingi ya kucheza, lakini timu imeweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi Bernard Morrison hata kama yupo, wapo ambao wataweza kunini kuface na kukava nafasi ile na wakapata matokeo mazuri ili waweze kusogea katika hatua ya mbele.
Leo vimetoka viwango, kuna mmoja katika mtandao mkubwa ambao unafanya masuala ya takwimu kwenye soka la dunia, vilabu bora Afrika na kidunia pia. Yanga kwenye nafasi ya 105, 104 kidunia, lakini kwa Afrika kwenye nafasi ya 9. Lakini Simba imeporomoka, imezidiwa na Yanga sasa hivi. Inaonekana Simba iko kwenye nafasi ya 10 Afrika, lakini nafasi ya 104, 105 dunia. Hii viwango hivi ambavyo vimetoka leo vimezua mijadala mingi sana huko mitandaoni, na wengi wanaona ubora wa Yanga msimu huu umefanya ishushe Simba ambayo imefanya vizuri ndani ya misimu takriban mitatu kuingia robo finali kwenye michuano ya Afrika. Ukizungumzia hii ambayo leo ipo Yanga kumshusha Simba kwenye nafasi, kuna kitu gani cha kuzungumzia hapa?
Naweza nikazungumzia kwa sababu hao wanaotoa statistics hizo nao pia wana vigezo vyao ambao wanavyoviona, na pia ukiangalia Simba ni timu ambayo ilifanya vizuri na iliwakilisha taifa vizuri sana. Ukiangalia ni mtu ambaye alishiriki katika klabu bingwa ya Afrika hiyo akaingia robo finali mara tatu, na hiyo robo finali nyingine ya shirikisho CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kwa takwimu hizo na Simba alikuwa juu, na kwa ubora wa Yanga na kikosi chao sasa hivi, na kutokana walitoka hatua ambayo watu walidhani ni underdog, direct wakapiga hatua kubwa mpaka kuingia nusu finali, na inaonekana pia inaweza ikafuzu kwenda finali. Hiyo ni moja advantage yao ambayo iliyowabeba mpaka wakapanda kwenye viwango hivyo na hiyo hatua ambayo walioifanya, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo ilikuwa iko chini, na ukiangalia katika kombe hilo walikuwa wakishiriki katika group stage, huwa mara nyingi wanaishia nafasi ya chini. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa kupiga hatua hivi kufika mpaka nusu finali ambao watani wake kwa miaka mingi ambao walioshiriki lile kombe hilo la klabu bingwa na shirikisho hawakuweza kufika hatua hiyo, lakini kizamani walifika, kisasa kikarne hii ya sasa hivi hakuweza kufika, lakini hiyo ndio imepelekea kwamba Yanga mpaka sasa hivi amepandishwa hiyo renki kuwa nafasi ya 9, lakini hizo ni renki ambazo ni hiyo shirika ambalo hilo liletoa statistics zake. Huwa tunaangalia pia renki ambazo CAF Champions wao wenyewe wanazitoa. Kwa hiyo tusubiri takwimu zao zile, tutajua kwamba kwa takwimu hizo za CAF ni wapi anaweza kustahiki kukaa nafasi hii na yupi ambaye anaweza kustahiki kukaa nafasi hii, kwa sababu bado Simba anapaswa apewe heshima yake, na kwa sababu yeye aliweza kupambana katika hiyo CAF Champions League ambayo hatua yake hiyo ya robo finali ni hatua kubwa kuliko hiyo ya shirikisho ambayo wenyewe wanaita loser.